Sasa labda tuje kwako Mzee Mmoto na tufahamishe wewe jumuiya uliifahamu wakati gani na kabla ya kuipokea jumuiya ulikuwa na imani gani pengine?
Nzuri.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi maisha yangu nilikuwa katika tarafa moja inaitwa tarafa ya Litehu, kwa sasa hivi ni wilaya ya Tandahimba. Wakati ule ilikuwa ni wilaya ya Newala. Kwa hiyo nimezaliwa katika eneo hilo, nimeishi katika maisha yale ya udogo katika eneo hilo, na wazazi wangu walikuwa wanaishi eneo hilo. Kwa bahati njema, baadaye wazazi waliondoka na wakaenda wilaya ya Lindi vijijini, kijiji fulani kinaitwa Kiwalala.
Kiwalala.
Kwa hiyo mi bado niliendelea kuishi hapo Litehu kwa vile kulikuwa na mzazi wangu, yani mjomba, na yeye alikuwa ndio shekhe pale na nikawa nasoma kwake. Kwa hiyo
Alikuwa ni Sheikh wa jumuiya ya Islamu Ahmadiyya.
hapana, yeye ni shekhe wa Ahli Sunni.
Ahl Sunna.
Kwa hiyo nilikuwa hapo, ndio nimesoma hapo kwenye chuo hicho, na ndipo nilipoanza kusikia hii kauli ya Ahmadiyya.
Ndio.
Sasa baadaye tena ndio niliondoka pale baada ya uhuru, niliondoka pale kuelekea kule Kiwalala walikokwenda wazazi wa, yani mama na baba walikuwa kule na mjomba mkubwa alikuwa kule. Kwa hiyo ndio niliondoka hapo nikafika huko mwaka na 62 ndio mimi nikajiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya kwa Kiwalala,
Yes, Ahmadiyya. Oh, jamaati ya Kiwalala.
jamaati ya Kiwalala.
Mashallah, shukran.
Lakini kwa sasa hivi mimi mwenyewe naishi Nachingwea, nimeondoka pale Kiwalala.
Nachingwea Kiwalala. Okay.